Pote pale ulipo mtazamaji wa Chambu Chambu wa Mjini kupitia YouTube channel yetu ya Mjini FM, kwa uzuri kabisa najua una nguvu ya kutosha, una energy ya kutosha kuweza kutazama sisi Waswahili wenye viambajengo vyetu. Ni siku nyingine tena tuna energy na somo baada ya kipindi. Somo nilikumisi.
Ah, I miss you too, ndugu yangu.
Somo nilikumisi kweli kweli mpaka napata baridi gagaziko, najiuliza somo simu haziiti, somo umefungiwa.
Na eh. Mm. Ah.
Ramadhani mpaka sasa hivi tupo kwenye sikukuu, tumekula tumemaliza, hata simu yako ndugu yangu kunalika hata vijiukoko.
Wewe tena umeshamaliza. Hata mi nilikumisi tayari, lakini si unajua tena mwezi ulivyokuwa ule ndugu yangu.
Mimi nikajua basi somo utanipigia simu, ndugu yangu kijipilau kidogo, ndugu yangu njoo tutoeze kidogo, lakini simu yako tupu somo.
Mm, eh, eh, eh. Tadi nakujua tatizo vya kuchimba uvipendi, unataka vya kuyo. Mimi nilikuwa sina hivyo vitu. Tadi, naomba uniache.
Ila sio shida zako.
Tatizo lako ongea nimeenda kwa somo jamani, iftari yake mwenzangu, mara nalamba jivu nikitoka. Ah, ndo maana siku ya tatu viungulia.
Viungulia vingi.
Tadi nakujua, uje uniangaze mie.
Hii siwezi kukuangaza ndugu yangu, tunastiriana sisi Waswahili tunalindana.
Ah, sitaki. Aka friji lako aligandishi.
Ala kwangu sasa hivi nagandisha somo kwa kipindi hiki, maana tumeoga mpaka vya chumvi.
Ah, subutu, sio kweli. Ha!
Chumvi za mawe jamani, kitokea huo huo wa nini tena jamani, chambu chambu mko wapi?
Ndio utulie, ndio tushafunguliwa tena, tumerenew.
Chungu cha ngisi. Tumerenew. Sisi tumeanza hivyo jamani, lakini kama kawaida yetu nyuma ya kamera yuko J-Star pale kwa uzuri kuhakikisha timu Chambu Chambu.
Mm.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele notification kwa kuanza kupata update mbalimbali. Lakini kama ulivyomsikia Somo Rashida Wanjara, somo wenye wali wengi, somo mwenye roho nyeupe kama maji ya mdihamu ya Dubai, hana nyoro nyeusi kama vile chungu cha ngisi.
Mm.
Lakini leo tuko na Presida.
Yeah, le président, mon ami NYOSH EL SAADAT, je suis à la maison de Chambu Chambu.
Kumekucha.
Mm.
Le président, il est là à la maison.
Tunaona
Bienvenue.
Mm. Merci, merci.
Bienvenue à la maison, le président NYOSH EL SAADAT.
Merci. Mm.
utakuacha.
Uniache vipi?
Asoma tatizo kwangu deadea huko.
Lazima tutambike kidogo.
Kutaribika lazima.
Tumetambika kidogo. Hiyo ni salamu tu.
Ila najua katikati kuna vile mchanganyo.
Ah, mchanganyo kama kawaida.
Mimi nakaa pembeni kwenye mchanganyo.
Kwenye mchanganyo.
Mimi naenda tu rare, koma sava, jabite tu basi.
Ah. Ah, ça va. Ah, tous les choses bien maintenant.
Unaona sasa mambo haya.
Tout bien, c'est ça, hein?
C'est ça.
Maana yake nini sasa somo hapo?
We, tuko sawa tu wote.
Mm.
Yaani wote tuko hapa tuko bien.
Hapo sawa. Maana kazi zetu zingine ngumu.
Eh.
NYOSH EL SAADAT yuko bien. Et toi, tu vas bien. Moi aussi, c'est très bien. C'est ça.
Tuvumiliane jamani, leo tuko French.
Oui.
Nyoshi, karibu sana brother.
Nimekaribia vipi?
Vipi habari za masiku?
Niko poa kabisa, tunaendelea vizuri wote.
Familia zinasemaje? Hebu nataka tuanze na siri za Wakongo. Hivi ni kweli wanasema kwamba Mkongo yuko radhi avae nguo ya gharama lakini alale chini? Hii ni kweli?
Ile ni kaka tu maneno ya watu, kwa sababu najua kusema kwa sababu wanaona Kongo anapenda kuvaa sana. Najua watu fikiria seme Mkongo kwa kuwa anapenda kuvaa iko kazi alale chini ama alale nje, lakini avae nguo, na sio kusema mpaka Wakongo wote ndio wanavaa. Wakongo ni wasafi, wanapenda kuvaa sana, lakini kuna kuvaa na kuvaa.
Ndio.
Ndio.
Hawezi kuacha kulala, hawezi kubali kulala nje kwa sababu ya nguo. Haikuwake vitu kama hivyo, haiko
Basi watu wanaongelea vibaya tu wa Kongo.
Ndio.
Wanachoyo, wana roho mbaya.
Ndio
Hakuna kitu mtu unaweza kukubali ulale nje lakini uvae. Hapana, hapana. Kuvaa ni kitu kenye sengine Wakongo waliumbiwa nacho kuvaa. Unaelewa ile aseme kuvaa.
Iko kwenye damu.
Iko kwenye damu, haiwezi kufika mahala aseme paka ukose sehemu ya kulala. Hakuna nani. Kwa sababu niko kazi hata manguo niko no niuze ili nipate sehemu ya kulala. Ili nipate rent ya kulipa. Kama sina, najua kama niko na manguo mingi nikauza kiasi fulani kiasi fulani.
Ndio.
Sitauza nikapata nikakosa sehemu ya kulala.
Ndio.
Nitauza hiyo, tapata hela kidogo naenda kulipa rent. Kwa hiyo vitu kusema seme Wakongo wanapenda kuvaa, anakubali kulala nje ama anakubali kulala na njaa lakini avae. Ile ni kaka, ni maneno tu ya watu.
Hivi tukisema kwa Nyoshi nguo zake anatumia gharama kama shilingi ngapi?
Nyingi tu, nyingi. Lakini mimi ni mtu mmoja situ naweza kutumia gharama nisipopia tutumia gharama. Mimi ni mtu bwana niangaliaka tu kama kuna kitu kama niko napenda nguo inanifurahisha hata barabarani, niko napita na gari yangu pale, niko na nguo nzuri, lazima nisimame. Nikisimama pale namuita, we njoo. Hii ni bei gani? Wewe nipatie 20,000 nakupatia 10,000, ananipatia.
Uko na mimi niko vile. Tuseme mimi navaa kote.
Okay.
Navaa mitumba, navaa duka, navaa nini kote na share.
Yeah. Basi watu wengi walikuwa wanasema Nyoshi bwana nguo zake sasa hivi anavaa nguo sana za brand.
Ndio.
Unajua Nyoshi yuko na mwanamke sasa hivi, yuko na mwanamke anabukula ja.
Hapana, hapana.
Yule kuna mwanamke sijui yuko Europe.
Kwanza
Kwa hiyo anamletea yale manguo ya madesigner tu.
mimi mwanamke wangu iko Europa ananunuaka.
Mm.
Ananuaka, anafaka angalia, mimi mango zangu nyingi zeka za majina.
Ndio
Hata kama nikanunua mitaani barabarani, itakuja naona kuko wengine iko Versace.
Eh. Una eh.
Si mimi na maono tu, nikaangalia hii naelewa.
Au
Ndio.
oh.
Nikaangalia nguo yako naelewa hii ni ya wapi.
Hii ya wapi?
Nikaangalia hii hata kama inaandikwa mfano Dolce Gabbana, tajua kama hii ni original ama sio original.
Oui. Eh, au hii feki.
Maana ni fake. Mimi ni mtu unaangalia vinajua.
Una maono.
Mm.
Akiwa unajua vitu vingi vya barabarani, ukiona Versace barabarani,
Mm.
Tupate
vijana wa matching wanapita nayo, jua kama ile ni original.
Eh. Oui.
Ukiona Dolce Gabbana ni original, ukiona Gucci ya barabarani ni original.
Mm. Yo, mm.
Okay.
Ukiona ukaangalia ya Europa ni original, ukaangalia kama ni ya hii China, hii ni ya Uturuki, utajua.
Mm. Original.
Okay.
Mm.
Njoo hivyo.
Hivi taka tu, swali tu la kizushi kwamba
Mimi akila hakuna mwanamke anani kusema niko nakaa na mwanamke ananilipia ama nafanya nini, hapana.
Mm.
Mie mke wangu mwenye
Eh. Mm.
Okay.
kola mie mwe nikaangalia kwenye mitandaoni yangu hivi, nikaangalia namtumia.
Ndio. Mm.
Uko nasikia namtumia, nasema niangalilie.
Yaani angalie hiyo. Mm.
Kama ana hela mimi nakamata na share na chugua na hii, kama uko na nani ni nani unitumie.
Una mtu. Mm. Kwa hiyo wewe kumbe Nyoshi wewe bwana sio king'asti kama watu wanavyosema.
Mimi sikwake hivyo.
Navyosema.
Watu wanasema Nyoshi king'asti, eti anapewa na mwanamke.
Kwa sipendake mwanamke anihudumie.
Waambie.
Maana imesikia mwanamke yuko Belgium.
Eh.
Ule ni mwanamke wangu iko Beja anafaa.
Okay.
Usifikirie sema mwanamke wote mwenye aliyeko Ulaya ndio labda iko na pesa.
Mm. Mm. Yeah.
Hapana, hapana.
Ndio.
Mtu yuko Ulaya pale anafanya pia kazi yake, muingizie kipato yake.
Anafanya kazi yake. Oui, oui, oui.
Kwa kwani mwanamke wangu mkisha kwa watu wawili lazima msaidiane.
Ndio. Mnasaidiana.
Msaidiana kabisa.
Uko nasikia?
Sawa sawa. Mm.
Okay.
Lakini mimi nafanya muziki.
Yeah.
Nafanya muziki na nilipa kwa kiwango changu ke mimi nataka.
Changu, sawa sawa.
Uko nasikia?
Yeah,
Ndio.
Kwa hiyo mimi afuata kwa namulilia tu yeye nipatie hela ama nikutana tu.
tunasikia. Mm.
Hapana.
Mm.
Kwanza ile inekaka madharau mwanamke kama nakuhudumia ni madharau.
Mm.
Mimi siko hivyo.
Na Nyoshi
Nikizani miaka yote niko hivyo. Hata hii mangono mimi navaka ni efo perso, nikasema efo perso, nguvu zangu mwenyewe.
Pesa, oui, zangu mwenyewe.
Mwenyewe.
Uko nasikia ya?
Moi j'ai compris. J'ai compris.
Uko nasikia?
Na jamani nafikiri mmepata kumsikia Nyoshi mwenyewe akiongea swala hilo. Maanake watu mmekuwa wambea, mmekuwa kudodosa Nyoshi analelewa, Nyoshi sio na mwanamke nini.
Ndio.
Nyoshi anafanya kazi.
Toka nalingiaka Tanzania hapa, maana toka nimeingia Tanzania tunaonaka mimi navaaka sana.
Waambie, waambie. Ndio.
Uko nasikia?
Ndio.
Mm.
Sasa ile kuvaa toka nalianzaka kuvaa naingia mwaka 97 hapa.
Ndio.
Maana ni mwanamke tu ananikalishaka.
Sio kweli.
Hapana.
Ndio wapunguze.
Unaona mie kidogo nikaka tofauti. Mie niko tofauti kwa sababu mimi nimeanza kuvaa bado niko mtoto mdogo.
Tofauti ndogo.
Unaona sisi baba yetu alikuwa na duka kubwa. Ni kama gisi unasema hii kitengo hapa paka kule.
Okay. Mm.
Uko nasikia?
Wacha we. Ndio.
Baba yetu alikuwa anaenda Italia, anaenda Ufaransa, anaenda nini, ananunua manguo, tunakaa kwenye duka.
Mm. Tous les jeux Europe.
Sasa uko kwanza ile wakati hakuna sehemu ya mjue kama China, hakuna mambo ya machina, ilikuwa tu ni Europe.
Mm.
Uko unaelewa?
Mm.
Kwa
Voilà.
Ndio.
hiyo duka ilikuwa inajaa, maana duka kwanza sisi wenyewe watoto yake kabla watu hawajaanza kuvaa, sisi wenyewe tunaanza kuvaa.
Eh.
Uko unaona? Tunaanza kuvaa sasa, tukienda kwenye shule watu wanaona tunavaa, tunapita njiani nini, mpaka akajua unaona sasa watu wanaingia kwenye duka wananunua nini na uko unaona sasa ile kuvaa tulianza ni kule.
Mm. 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 Eh. Kwa hiyo mmeanza toka wadogo,
Wadogo.
Toka wadoga mpaka bisi tunakuwa pale.
familia. Mm.
Uko nasikia?
Yaani sio marimbukeni ya hivi vitu.
Amini?
Sio washamba
Mimi sio mumbulukeni kama
Sio shamba.
yani.
mumbulukeni.
Eh.
Siko mimi siko hivyo kabisa kwa sababu mimi nimeona maisha.
Eh. Mm. Kwanza mm.
Uko nasikia? Mimi siwezi kujisifu, lakini mimi nimetoka kwenye familia ya kishua.
Mm. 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 Na
Na paka hivi kwenye
Tano ipo.
unamwona hata appearance yake.
na paka hivi
Naiona somo.
Mm.
wanasema kana muziki wapendaka kujisifu kusema sema kila mwanamuziki anasema toka familia ya kishua, lakini mimi ni tofauti.
Eh.
Ndio.
Eh.
Mimi kitu nikuongea na ni kitu nikuongea na ni kweli, na watu wengi wanajua.
Ndio.
Mimi nimetoka kwenye familia ya kishua, na familia mimi nakuja kufanya muziki ni kwa sababu iko kwenye damu.
Ndio. Ndio.
Lakini familia yangu kupenda nifanye muziki, wala sikufanya muziki kwa sababu ya njaa.
Ya njaa.
Njaa.
Na ndio maana nionaka mimi hata kama kimuziki mimi sipate, ni simu tuko nikapiga hela zinaingia.
Mm. Hela makuta inakuja.
Huko nasikia ndio vile
Ah.
Riski filmanyati tikisa unyatie.
Ah.
mimi siwezi kuongea, baadhi ya watu hapa wanajua.
Mm.
Baadhi ya watu wanajua, hata mzee Kiki marehemu alifariki anajua.
Mzee Kiki. Yeah.
Uko nasikia kina Ndala Kasheba wote wa marehemu wanajua.
Ndala, baba zangu.
Wale ndio walikuwa na mkataba kwenye hoteli yetu Kongo.
Okay.
Kabla hajafika Tanzania wametoka kwenye
Mambo yenu dharau somo haya.
Na kina Malemba Bazianoa.
sijua Sikasi Kasambula.
Kasambula
Wale sina alikuwa mtoto. Na alikuwa mtoto, alikuwa tu anasikia anasema niko mtoto wa Papa Williams nini na nini.
Ndio.
Wamtaka uko mtoto wa Papa Williams nini ile hotel Canadien ya kwenu, nikasema ya kwetu sisi damu Mimi sikukuwa najua vile Kikijwa aliniambia hapa.
Ya baba yenu. Okay.
Dr. Ongalo, Dr. Ongala.
Elemi.
Lemi.
Remi Ongala. Wale jua alianzaka kuingia kwenye hoteli yetu pale, kiongozi wake alikuwa anaitwa Richard King, Rashid King, mjomba yangu.
Ndio.
Jo alikuwa boss wao.
Okay.
Wapata alipoenda kuishi Amerika, jo bendi yake ikakufa, kina Dr. Ongala wakakuja huko.
Wakaja wako.
Jo ikakuja sasa kina Kiki nao.
Ya King Kiki na Ndala Kasheba.
Okay.
Wote jo alitokea pale hotel wakakuja.
Zaita muzika hiyo.
Sijue sasa sio kama bendao walikuwa wanaita. Mimi nilikuwa mtoko, mimi sikuwajua hao.
Okay.
King Kiki jo aliniambiaka. Lakini mimi nalijua ya kina Dr.
Okay.
Ongala kwa sababu mjomba yangu.
Okay.
Ndio.
Mimi kwa nini nikatoka kusoma huko kabla sijaenda nyumbani, nikatoka napita hotelini pale nakula nalala, ikifi wengi tu familia, tukatoka shule tunalala, tukatoka pale wanachukua na gari tunaenda nyumbani.
Ndio. Turudi miaka 6 nyuma iliyopita, uliweza kufanya interview moja hivi. Ulisema kwamba msanii Diamond Platnumz huwa anakuigaga wewe kama role model wake kwenye mavazi. Hii bado ipo mpaka leo mwaka 2026?
Nani? Naona hawezi kuniiga, nikizani alikuwa anasema na alikuwa naona yaka nguo fulani hivi akavaa na mimi niko nayo. Ndio leo alikuwa anaongea, unaona vitu vinaingiliana. Uko nasikia mimi mtu asikuja zilikuwa zinafanana na zinaona kabisa ni hayo kabisa.
Yaani nguo zenu zilikuwa zinafanana.
Okay.
Kwa hiyo nikizani nasemaga kila siku mangu yote mnaona wale wanamuziki walioko wote, baadhi ya wanamuziki walioko nazo mimi niko
Ndio.
Wewe ushazivaa na umezivaa yani siku nyingi kabla yao.
nazo. Naisha kuzivana niko nazo.
Ndio.
Siwezi kusema hata kama kabla yao. Naweza kusema kabla yao ama walivaa kabla yangu, lakini na mimi niko nayo.
Uko nazo.
Uko unaona make niko nazo. Tunaweza kusema manguo mengi wasanii walioko nayo hapa, iwe wanamuziki wa dance, iwe kama uko tarabu, bongo flavor nyingi na mimi niko nazo.
Tumeshafahamu. Oui.
Okay.
Okay.
Tunakutana kutana na ya.
Yaani kima chako cha mwisho mpaka sasa hivi Nyoshi, nguo gharama gani ambayo umeitumia kubwa sana?
Yeah. Mimi hakuikaga kinani cha mwisho. Mimi hata leo naweza kununua. Mimi hata leo naweza kununua.
Kumekucha.
Mimi sikalake na kiwango cha mwisho.
Anataka ukitaka nguo ya milioni.
Sikalake na kiwango cha mwisho mimi.
Yaani kwa mfano leo Nyoshi, hizi ambazo ulizovaa leo zinaweza zikagharimu shilingi ngapi hizi tu?
Hii nenda kwa nani ukaulize kana nenda kwa nani anaitwa nani?
Hizi. Nani? Sasa Nyoshi tutaendaje huko na wewe uko hapa?
Juzi ulinipata wapi?
Kwa sasa yule tushamjua, hatuwezi kumtaja hapa.
Hatuwezi unaelewa.
Yeah, lakini yule tunajua, ili isipokuwa wewe mwenyewe ndo kwa sababu ulienda pale inabidi
Sasa unajua bei zake. Yeah. Unaona kati mimi natajaka hata unaweza kusema Nyoshi anajigamba ni uongo, lakini
hakuna kujidai hapa.
Kila mbuzi anavutia kamba
yeah,
Hapa tuko na
yake
hii kama yeye kwake pale, usulikuja pale kwake pale nimpatia pale tuseme ni 300,000.
presida. Nilikuja. Yeah.
Umeona mambo ya kodi ya mtu miezi 6 hiyo somo.
Yeah.
Hiyo kodi ya mtu chumba 50,000 hiyo.
Mtu anavaa mwilini.
Yeah.
Sijui unanielewa Nyoshi, hiyo ni kodi ya mtu, umevaa kodi ya mtu.
Yeah. Na watu wanajua kenda pale ni bei sana, unajua mwenyewe. Na wasanii wengi wanaenda pale.
Kweli.
Mimi nikishafika naniambia msanii mwingine alikuwa amechukua hii.
Ndio.
Amechukua hii. Nikaanza kubageni naye bana, msanii mwingine ameleta juu ya hii. Nikasema yeye ni yeye na Nyoshi ni Nyoshi.
Nani?
Okay.
Okay.
Yeah.
Nyoshi, turudi sasa kwenye mbanga zetu, kwenye shoti zetu. Kwanza somo kipepeo kiko hapa, maana shoti ndo tunaanza.
Kipepeo, nianze kumpepea.
Mimi niko sawa, naona niko sawa.
Uko sawa eh?
Shoti zetu ndo tunaanza somo.
Tunapata baridi nzuri hapa.
Tuko na kiyoyozi.
Kiyoyozi.
Lakini kama ikisikia joto unaniambia niko na kupepea Nyoshi. Ya pas problème eh.
Hamna shida. Hakuna shida.
Nyoshi, tunataka tujue sasa hivi kwa sababu upo kwenye game muda mrefu sana. Lakini kuna sitofahamu.
So unaona nimepiga socks Versace.
Tumeona brand hizi.
Brand hiyo. Mambo kwa ushahidi Yakobo unazumu. Mambo kwa ushahidi ya tuamini tunasema.
Umeona vitu
Socks kodi ya mtu ya frame Kariakoo. Tunataka tujue sasa hivi na tuweze kuwekana sawa, maana mambo mengi yanazungumzwa huko nje. Vipi uelewano wako sasa hivi na Pacho Mwamba?
Mimi sikalake na ugomvi na mtu wowote. Uko nasikia kwanza mimi ni baba. Mimi ni kiongozi, mimi ni mtawala. Mimi siwezi kuwa na ugomvi na mtu, labda tu wao wanafikiriaka. Mimi sina ugomvi na mtu.
Mtu anaweza kukuja na jongele yake
Mm.
kwenye mitandao gisa anavyotaka.
Ndio.
Unajua, lakini mimi nikizo najua mimi siongelea yake mtu. Mimi nikaongelea mtu ni kwa mazuri, sio kwa mabaya.
Ndio.
Mwingine anaweza kuniongelea vibaya, labda na chuki binafsi na mimi hivi na hivi, ama anataka wamuone kama labda mtu akia kuniongelea mimi vibaya anataka aonekane kama ameongea. Huko nasikia mimi napendaka sana mtu akaniongelea. Mimi nashuku sana hata kanitukana, lakini mimi sihesabu mtu akanitukana. Uko nasikia mimi ni mwanamuziki najielewa, na mimi ni mwanamuziki mwenye najua brand yangu na najua Nyoshi ni nani, Nyoshi alitokea wapi, Nyoshi alileta nani na nani, Nyoshi alisupport nani na nani, Nyoshi alifoko naelewa.
Mm. Ndio.
Ndio mimi naona hata mtu hata akakuja kanisa mimi kwenye TV siwezi kumjibu vibaya kwa sababu mimi najishusha, najielewa Nyoshi ni jina.
Ndio.
Ndio.
Nyoshi ni mtu wa watu. Nyoshi ni kipenzi cha Watanzania.
Ndio.
Nyoshi ni shemeki wa Watanzania kwa watoto wengi.
Mm.
Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo nalinda heshima ya watoto yangu, nalinda heshima ya washemeki zangu, nalinda heshima pia ya wanamuziki wenyewe mimi nalilea, na wanamuziki wenyewe naliwaletaka, na wanamuziki wenyewe nalichukua hapa.
Mm.
Nalinda wote, na ndio maana mimi naheshimu.
Mm.
Mimi nikakuja hapa naanza kutukana mtu kumwongelea vibaya
Kwenye media au mitandao.
kwenye media. Si hata wanamuziki wengine watanishangaa, bana leo Nyoshi anatukana hivi na Nyoshi sio mtu wa hivi.
Kweli.
Nashusha brand.
Hivi Nyoshi.
Wale saka sikia Diamond anatukana mtu. Wangapi wanamtukana Diamond? Wangapi wanamtukana Alikiba?
Wengi sana.
Wangapi wanamtukana maskini wa watu Zuchu?
Mm.
Wangapi? Siku nyingine nimemkuta mimi nikamkutana siku moja kwenye TV nakutana Zuchu iko naongea kwa huzuni, iko nalia.
Wengi sana. Hivi Nyoshi. Mm.
Mimi wananitukana katu, wanafanya nisijue kwa nini na alifanywa tu nini mpaka namsikilia huruma. Lakini ajibu.
Hivi Nyoshi hapo.